Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia ni zaidi ya mara 90 takriban neno moto linahusianishwa na Mungu.
Is associated with God.
Sawa?
Amen.
Yaani ukiona tu neno moto linahusianishwa na Mungu zaidi ya mara 90.
You see word fire is associated with God. More than 90 times.
Ukiona Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Fungua Kumbukumbu la Torati, ukiandika Kumbukumbu la Torati, because of time hatutafungua.
Open the book of Deuteronomy.
Hallelujah.
Amen.
Kumbukumbu la Torati,
The book of Deuteronomy.
utafungua mlango wa 4:24. Utaona anasema Mungu ni moto ulao, si ndio? Mungu wetu ni moto ulao. Kwa Mungu na moto, Mungu anajihusianisha sana na moto. Ukiangalia siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka akawajaza watu. Biblia inasema kama ndimi za moto zilikaa, zilionekana juu yao.
Tongues of fire It was seen before him.
Sawa?
Amen.
Musa anapoitwa, anaenda kichaka kinawaka moto.
When Moses was called, he goes to the bush, burning fire.
Sio kinatoa moshi. Kinawaka moto.
It's burning fire.
Elia
Elijah
anasema hivi, na ijulikane kama yupo Mungu.
Let there be known that there's a God.
Na leo ijulikane kwamba wewe ndio Mungu ulio hai.
And you're a living God.
Akajibu kwa nini?
And what he answered by? By fire.
Kwa moto. Kalamba sadaka, na sio mara moja. Ila Elia aligundua hii siri vizuri sana. Ndio maana tunawashauri hata wainjilisti wanawafundisha hapa. Naambia unapoomba, hasa maombi ya vita, acha kusema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
That's why even when you pray, even pray
Wewe una shida gani wewe?
What problem do you have?
Hapa ndo watu wanashangaa, baba umesemaje? Yaani wewe unaomba maombi ya vita, unapiga wachawi, unawaambia damu ya Yesu.
You're praying battle and you're saying the blood of Jesus.
Uko serious? Wewe unajua kazi ya damu ya Yesu maana yake nini?
Do you know the work of the blood of Jesus?
Ni msamaha wa dhambi.
It's for forgiveness of our sins.
Damu ya Yesu ikiwa ukipaka ukutani mchawi aingie. Nani amekudanganya?
Who lied to you?
Biblia inasema mstari pekee ambao watu wanautumia, wanadhani damu ya Yesu ni kushinda vita.
The Bible says, the only verse that people use, they think that the blood of Jesus for winning a battle.
Iliposema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda.
They defeated by the blood of the Lamb and of the testimony.
Tumemshindaje?
How did we defeat them?
Shetani, hukumu ya dhambi tumemshinda, tumeingia kwenye uzima wa milele kwa sababu ile damu.
The devil. Because of that blood.
Basi ila tukija swala lako wewe kuja kuloga usiku,
Yes, because of that. We're playing at night.
unapokuja kuwachoma watu wanaloga nyumba nyingine unawaombea, usiseme na watupia damu.
Don't say you're throwing the blood at them.
Peleka moto.
Send fire.
Moto ndio unaopeleka.
That you send fire.
Mtu ngambia tafuta kwenye Biblia mtumishi wote, wanafunzi wote 12 wa Yesu waliotumia damu ya Yesu kwenye kuomba maombi ya vita.
All the disciples who used the blood of Jesus to pray for this kind of prayer.
Walikuwa wanasema damu ya Yesu ina nguvu kukubadilisha, kukusamehe dhambi, kukufuta makosa yako.
The blood of Jesus has power to
That's it.
erase your sins. That's it.
Huo ndio ukweli. Yaani hata ugalagale ulie useme haiwezekani.
That is the truth. Even if you cry and say it's not possible.
Aliyemwaga damu kasema kazi ya damu yangu ni hii. Wewe unayelia huko na matatizo ya kwako.
Who poured the blood and said is this. We are crying over there, you have your own problems.
Kasema damu kazi yake ni nguvu.
The blood you speak of power is the Holy Ghost.
Ukiongelea nguvu, Roho Mtakatifu. Akasema mtapokea nguvu. Ile nguvu aliposhuka Roho Mtakatifu ambayo ni nguvu, kilionekana ni damu.
He said you receive power. When you see the Holy Ghost, it was seen what?
Moto.
It was fire.
Shida ni nini? Mbona logic inaeleweka?
The problem, simple logic.
Ilionekana moto.
The fire was seen.
Akimaanisha Roho Mtakatifu ni moto.
As it means that the Holy Spirit is fire.
Na huyu anaingia kwa watu ambao wameshampokea Yesu, damu imeshafanya kazi yake, imemaliza.
And the blood has already done its work and it's done.
Sasa unaingia kutumia moto.
Now going to use the fire.
Kwa hiyo anawaambia Yesu, ukiomba umeingia tu maombi ya vita, anza kupeleka moto.
Start sending the fire.
Kila mipango ya shetani, kila kamba zilizofunga, peleka moto, shika moto.
Any plans of the devil. Any band ropes. Send fire, catch fire.
Sio achia kwa damu ya Yesu.
Don't release in the blood of Jesus, no.
Ndio Mungu anaweza akafanya, lakini ni katika ukuto kujua kwako.
Yes, God may do so. But it's your lack of knowledge.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Hallelujah.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu anakaa pale ambapo roho yako ilikuwa inakaa.
So the Holy Spirit stays where the place where your spirit was.
Unafichwa.
It's hidden.
Let's read that verse. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema moto wa Roho Mtakatifu.
Say fire of the Holy Ghost.
Kuanzia leo nitatumia moto.
From today, I'll use fire.
Yes, nitatumia moto.
I'll use fire.
Hii ambayo hata nikichukua mimi maji hapa nikasema haya maji yamekuwa damu ya Yesu, kunywa utapona.
The blood of Jesus, you may be healed, But it's due to your lack of knowledge.
Unaweza ukapona, lakini katika kutokuelewa kwako. Ila nikikwambia kuna nguvu ya Roho Mtakatifu niko sahihi.
There's power of the Holy Ghost, I'm right.
Maana wanafunzi wa Yesu siku zote walikuwa hawezi kufanya chochote.
Because the disciples of Jesus couldn't do anything.
Akasema msiende popote.
He said, don't go anywhere.
Nimeshamwaga damu.
I've already poured my blood.
Lakini msiende popote mpaka mpokee Kwa ukiongelea mambo yote, uponyaji sijui nini, ni nguvu ambayo hiyo nguvu inatokana na uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ni moto.
But don't go anywhere until you receive the Holy Spirit. What really is power Comes from the presence of the Holy Spirit, which is the fire.
Kwa Wakristo tunatakiwa tutumie moto.
So as Christians, we should use fire.
Kwa anayeokoka unataka aokoke amie upande wa pili, huyo ndo unatumia sadamu.
For a person who wants to be born